Mheshimiwa Spika, ninaomba niongelee, ni waombe Wizara ya Fedha waitizame mikopo inayotolewa na makampuni ya simu. Mikopo hii inatolewa kwa muda mfupi, riba yake ni kubwa na saa nyingine unalipa riba hata mara mbili. Ile ni mikopo kama mikopo mingine. Kwenye semina ya BOT niliwauliza mikopo hii inayotolewa na kampuni za simu kama airtime na kama hela wakati unapofanya mahamisho ya hela, wanaisimamia? Sikupata jibu kamili. Naomba wakati wanahitimisha watueleze na watuambie vile viwango vya riba kama vina tija. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo kubwa sana kwenye mfumo wa TRA. Watu wengi ambao wanarudisha marejesho ya VAT wanaanza tarehe 1 mpaka tarehe 20 bado mtandao ule una shida na baadaye wanaingia kwenye penalty. Tunaomba sana serikali iende yatuambie, Mheshimiwa Waziri alisimamie na atuambie ni nini kinawashinda kwenye mtandao huu ambao unakusanya hela. Kwanza wao wanachelewa kupata hela, lakini wafanyabiashara wanachelewa, wanaingia gharama kubwa na baadaye wanapigwa penalty. Tunaomba sana hili liweze kusimamiwa. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la mapato niliongea wakati na nilichangia wakati wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Spika, tukiweza kuwa wabunifu kusimamia vizuri TRA, TPA kwa maana ya kwamba bandari tulizo nazo, TRL kwa maana ya kwamba mtandao huu wa reli, tunaweza kutengeneza fedha nyingi sana. Mimi nikasema kwa mfano tukiwatafuta wadau kama Dubai Port ambao wanaoperate kwenye nchi nyingi, wana uwezo mkubwa, wana fedha za uwekezaji, tija itaongezeka, lakini sisi tutakuwa kama habu ya kureexport mizigo kutoka maeneo mengine kwenye nchi hizi ambazo ni landlocked ambazo zinatuzunguka.